Ako wapi? Barikiwa sana. Unajua hii kanisa imejengwa na ukuta katikati. Sasa uone wapi? Ndugu, simama, simama uweze kusalimia watu wa Mungu. Huyu ni kijana ambaye na wengine wengi ambao tumewapata kwa mkutano, na ni furaha yetu kuona katika kanisa la kweli la Mwenyezi Mungu. Unajua leo ni Sabato ya vijana, na ningeomba aliye karibu na huyo ndugu mwanaume ambaye uko karibu naye mkaribishe kwa kanisa la Bwana kwa njia ya kipekee. Hajihisi hata yeye mwenyewe ni part and parcel ya kanisa la Mungu. Barikiwa sana Elda. Karibu sana. Na pia kuna mama mahali, sijui yako wapi. Mama simama, barikiwa sana. Wa mama tuungane. Leo nashindwa, mama amesimama na sioni mama pale. Wa mama tuungane. Barikiwa sana mama. Mungu akubariki na akuhifadhi. Tuzidi katika imani ya Yesu. Biblia inasema Wakolosai 1:23, tudumu katika imani. Tudumu katika nini? Imani. Tunaingia kitabu cha Ayubu 29 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4 tuombe.
Kisha akaendelea na mithali yake na kusema, laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale.
Safi. Unajua Ayubu anasema laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya nini? Ya kale. Tunaomba. Baba wetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa maana umwema, umetulinda ukatuongoza tena ukatuhifadhi. Umetupatia Sabato kwa utukufu wa jina lako. Jitukuze na ujidhihirishe katika maisha yetu unapotuandaa kwa utukufu wa jina lako. Neema yako itutoshe, Roho wako atuongoze na kulilia kama mtumishi wako kwa unyenyekevu mafundisho matakatifu ambayo umekusudia mchana wa leo, kupitia pia kwa roho ya unabii unakusudia zungumzo katika hii kanisa mchana wa leo. Jitukuze kwa utukufu wa jina lako. Nifiche chini ya mbawa zako unaponisamea dhambi zangu, ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Tunaingia kitabu cha Ayubu 29, anzia mstari wa kwanza hadi wa 4 kwa haraka.
Kisha Ayubu akaendelea na mithali yake na kusema, laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale, kama katika siku hizo Mungu aliponilinda, hapo taa yake ilipomulika juu yangu kichwani.
Safi. Unajua Ayubu anasema kuna taa ilikuwa inamulika katika kichwa cha nani? Ikanisaidia nitembee katika giza. Mstari wa 4 mwalimu wangu.
Kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa.
Ndio naona fundisho letu mchana wa leo linasema when the word of God was in my tabernacle. Wakati neno la Mungu lilikuwa katika nini? Hekalu langu. Tuko pamoja? Hilo ndilo fundisho letu mchana wa leo. Tunaona ikiwa Sabato ya vijana, Kristo ana kusudi kubwa na vijana. Maana the most endangered species in the world. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua dunia inasema the most endangered species ni vijana wa kiume. Hapana, the most endangered species in the world ni vijana. Bwana Yesu asifiwe. Maana Kristo alijua vijana wana nguvu ya kufanya kazi, lakini shetani akajua hiyo kazi badala itumike kwa Kristo, lazima itumike kwake. Yesu akasema hivi, Yohana 14 mstari wa 6, mwalimu wangu.
Inayosema, Yesu akajibu akawaambia,
Yesu alikuja kwa wanafunzi wake akasema hivi, Kristo anasema I am the way,
mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, kweli Na uzima.
na nini? Mtu
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kristo alitoa hatua tatu, njia tatu za ukombozi wa mwanadamu. Akasema mimi ni njia, kweli na nini? Na uzima. Alipotoa hiyo, shetani naye akasema hivi, tuende kitabu ni kile cha waraka wa kwanza wa Yohana mwalimu wangu, mstari ni ule wa 15. Soma pale kwa haraka.
Inasema hii wa kwanza wa Yohana 1.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 15. Soma.
Inasema msipende dunia.
Kristo akatuonya akasema tusiipende dunia.
Wala mambo yaliyo katika dunia. Mtu akipenda dunia,
Mtu akipenda dunia,
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Sasa nini iko duniani ambayo shetani atatupatia? Kristo amepatiana mambo matatu: njia, kweli na nini?
Na uzima.
Na shetani atatupatia nini? Soma.
Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili,
Yani inaitwa the lust of the flesh, Shetani akatupatia pili tamaa ya macho, Hiyo ni Kiswahili.
na tamaa ya macho, na kiburi cha uzima.
Kizungu inasema pride of life, kiburi cha maisha.
Maisha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona reho, the most dangerous place to be as a youth. Joel chapter 3 verse number 14. Mahali ambapo umekaa ukate shauri la maisha. Job 3 verses number 14.
Inaitwa the most dangerous place to be, ambayo Wayahudi walikuwa miaka 2000 nyuma, walikuwa wachague Kristo waokolewe ama wachague Barnabas wapotee milele. Soma andiko, mwalimu wangu.
Inasema 3.
Hii mstari wa 14.
Makutano makubwa
Makutano, multitude, multitude in the valley of what?
wamo katika bonde la kukataa maneno.
In the valley of what? Decision. Makutano makubwa katika bonde la kufanya nini?
Kataa maneno.
Kukata maneno. Ndio ukiangalia hapa, tunaangalia picha mbili. Picha ya kwanza, Kristo amepanda farasi ambaye anajiita amepatiana the word of God, amepanda farasi hivi karibuni iwaja, lakini upande mwingine we have the spiritual warfare ambayo inaendelea duniani, ambayo sisi tumehusishwa katika hivyo vita kipindi cha mwisho. Ndio Kristo anasema ya kwamba lazima tuweze kujua jinsi ya kuwasaidia vijana tulio nao kipindi cha mwisho. Ukiangalia kitabu ni kile cha Mathayo 26, twende pale kwa haraka. Mathayo 26 mstari ni ule. Ningeomba watoto wasonge sasa kidogo. Watoto ningeomba mketi na msisimame mpaka tumalize kwa uwezo wa Mungu. Mnaweza tulia. Naomba tuende pale. Mketi na msisimame, maana mnaficha watu hapa. Haya, mwalimu barikiwa sana. Haya, safi. Ninaona kanisa la Mungu linaitwa Masario wa siku za mwisho, na katika Masario wa siku za mwisho tunaambiwa kuna kizazi ndani ya kanisa ambacho kiko katika hatari, the most endangered species in the world inaitwa ni vijana. Na ninaona vijana hawa Kristo amewaita na akasema kama vijana watafanya kazi. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari ni ule wa 14, lazima wazee waanze kuamka ndani ya kanisa la Mungu. Soma andiko kwanza.
Inasema 2:14.
Hii safi. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:14, mwalimu wangu, nimewaandikia enyi akina baba. Uko wapi? First John chapter 2 verse number 14.
Inasema First John 2:14.
Safi. Safi.
Inasema nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmejua yeye aliye tangu mwanzo.
Akina maana mmemjua Kristo ameandikia akina baba, maana ndio alikuwa tangulia kumjua nani?
Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo andiko limesema akina mama. Limesema akina nani? Akina nani? Tunaona leo wazee tumeneglect familia zetu. Hapo ndio shinda imeanzia katika nyumba. Biblia inasema nimewaandikia nyinyi akina baba, maana mmekwisha kumjua yeye aliye wa nini?
Mwanzo.
Sasa akina baba wafanye kazi gani kwa vijana? Malizia andiko.
Nimeandikia ninyi vijana,
Akina nani? Ametuandikia sisi vijana kwa sababu tuna nini?
kwa sababu mna nguvu. Nguvu.
Wazee wanapoendelea kuisha nguvu. Ndio naona Ayubu anasema ningetamani siku zangu ziwe zile siku za nini? Wazee. Bwana Yesu asifiwe. Wazee, mnakumbuka wakati ungeona mshipi? Bwana Yesu asifiwe. Wazee, Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka wakati tungeona mshipi na kuona viatu? Unatamani hiyo enzi. Wamama, unakumbuka wakati wa ujana wako? Ya Biblia inasema kipindi kimefika kanisa la Mungu wa kitabu cha Ufunuo 2, mwalimu wangu, twende pale kwa haraka. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na upanga nini?
Inasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye andaye katika vile vinara saba vya dhahabu.
Soma. Yeah. Nini? Safi. Endelea. Napajua.
Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Na nini? Yakuwa. Mungu akiangalia kanisa la Mungu analiona watu hawezi kuchukuliana na watu wabaya.
Tena umewajaribu wale wajitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Maliza. Safi.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu.
Kristo anasema kanisa la Mungu wamekuwa na nini?
Subira.
Na subira ya watakatifu, si ndio?
Naam.
Sasa sikia, Wala hatujachoka, lakini Kristo akiangalia kanisa anaona watu wamesaidiwa, watu maskini ndani ya kanisa, tumetoa pesa ya mjengo, kanisa liko sawa, lakini anasema nina jambo gani?
Wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako. Na nina neno juu yako.
Ana jambo moja. Statistic will never take us to heaven. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Statistic will never take us what? Maana katika masomo ya dunia ukiwa 9 out of 10 unaambiwa very. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akiangalia hata ukiwa na 9 out of 10 anasema one thing thou lackest. Kuna kitu moja umekosa, na hiyo ndio inafanya wengi tusirithi ufalme wa mbinguni. Akasema kwa sababu hiyo kuna jambo moja umekosa. Jambo gani?
Ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza.
Ya kwamba umeuacha deliberately. Unajua ukafanya nini? Ukaacha upendo wa kwanza. Ndio vijana, Roho Nabii inasema hivi, kitabu kinaitwa Messages to Young People. Maana kanisa la Mungu vijana walipewa vitabu tatu muhimu. Kitabu cha kwanza kinaitwa Letters to Young What? Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Letters to Young What? Haya, nani ameisoma hiyo kitabu? Vijana. Ni kiongozi wa vijana tu ameisoma. Vijana. Haya, na naona mwingine pale. Tulipatiwa kitabu cha kwanza kinaitwa nini? Kitabu cha pili Messages to Young People. Kitabu cha tatu Adventist Home. Sasa kitabu kinaitwa Messages to Young People, page 22 paragraph 3 inasema how, anarudia akisema nini? How many youth have wasted their God given what? Kipindi cha mwisho vijana Mungu amewapatia nguvu mfanyie kazi, lakini wengi wamefanya nini? Wamejaribu. Strength in folly and dissipation. How many painful histories rise before me of youth who have done what? Mere wrecks of humanity. Inasema vijana kuanzia nini? Mentally. Vijana tumeanza kuharibu akili za nini? Akili zetu. Ya pili, kitabia. Ya tatu, because of indulgence in various what? Sasa wewe jiulize kama kijana ndani ya kanisa la Mungu. Kristo anasema yeye ni njia, amekupatia neno lake, lakini anasema vijana waliopatiwa nguvu ndani ya kanisa la Mungu wameiharibu kupitia tabia za dunia, mentally, physically and what? Morally. Tunaona leo vijana, nazungumzia vijana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka duniani unaona kijana amechora tattoo kwa mwili na unaiga kwa nini? Tunaiga matendo ya dunia, lakini Kristo anatamani hivi kwa vijana. Wakorintho wa pili 3 mstari wa 18. Kwa vijana Kristo anatamani hivi, tusiangalie dunia, tuige tabia ya dunia, bali tumwangalie nani?
Inasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji.
Kama Kristo anasema kwa uso usiofanya nini? Ukirudi pale juu anasema Musa alipotoka mlimani, alipokaa na Kristo kwa muda mwingi, alishuka akiwa anang'aa. Ili kuficha mng'ao aliokuwa nao, akafunika uso wa nini? He covered his face with a veil. Sasa Kristo anasema maana Kristo ameingia patakatifu, pazia la hekalu limepasuka, kwa uso usiotiwa utaji,
Tukirudisha utukufu wa Bwana.
Tuanze kurudisha utukufu wa nani?
Wa Bwana.
Vijana, tuanze kurudisha utukufu wa nani? Toka
Kama vile katika kioo Tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo.
Toka. Kristo anatamani tuanze kubadilisha tufanane na mfano gani? Tuanze kurudisha utukufu wa Mungu toka
Toka utukufu hata utukufu.
Christ is ready to glorify us, but not unless we live as Christ lived. Vijana, hatutapata utukufu wa Yesu ndani yetu. Najua vijana leo tunaimba vizuri, tutaimba mbinguni, lakini ili tufike kuimba kwa kwaya mbinguni, lazima tuanze practice wapi? Hapa duniani. Kama tunatamani vijana kuishi maisha matakatifu mbinguni, tuanze kuishi wapi? Asikie venye Roho Nabii inasema. Akiangalia vijana walio ndani ya kanisa kwanza, anasema their constitutions are ruined, their life usefulness greatly impaired because of the indulgence in what? Unlawful pleasures of the world. Tuko pamoja? Sasa vijana walio ndani ya kanisa la Mungu wamefanya nini? Na jambo la kushangaza, vijana wamelala wakiwa wamelalia nini?
Biblia.
Sasa nani atawaamsha?
Bwana Yesu asifiwe. Leo vijana leo wanaweza tumia 4 hours kukua Instagram na Facebook, si ndio? Umesoma Biblia mara ngapi? Choristers ambao wanatimbisha, nimeona wengi ni vijana na wengine ni wamama, si ndio? Na wengine ni wazee, si ndio? Nyimbo tunazoimba kila Sabato kila siku haziko wapi? Lazima ukuje na nini?
Kitabu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku hizi nyimbo tunafanya nini? Tunaziimba, lakini badala kuja ikue kwa akili, iko wapi? Wenye wamekuwa kwa mkutano, ukiona unalemewa na kitu, shida iko wapi? Na akili inaharibiwa kwa chenye tunafanya nini?
Tunakula.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona historia ya dunia inakwenda kufungwa, vijana kwa wamama kwa wazee ndani ya kanisa tunafanya nini? Sikiza leo na Biblia inasema Messages Young People 22 paragraph 4 inasema, I entreat you careless, reckless and what? Sikia venye anasema dada White. Nabii wa Mungu anafundisha vijana akisema, nawaagiza nyinyi vijana walio ndani ya kanisa ambao hamujali jambo lolote. You are careless, reckless youth of today because be what? Kristo anaambia vijana ndani ya kanisa la Mungu, ongokeni, badilishweni ndani ya kanisa la nani? And become laborers together with what? Bwana Yesu asifiwe. Najua nilibarikiwa kuwa observant. Nilibarikiwa kuwa nini? Watu wanabeba ile jukwaa tunahubiria pale kwa kiwanja ni akina nani? Halo, ni akina nani? Ni akina nani? Ninyi nauliza ni akina nani? Wazee, vijana mko wapi? Ni vijana wangapi wamehudhuria mkutano? Najua huyu alikuwa maana kwa kamera. Wewe ulikuja siku moja kiongoza vijana, ukaenda wapi? Haya, huyu alikuwa. Haya, vijana wenye wamehudhuria mkutano. Haya, na leo mmejaa kwa kanisa. Wazee, mahubiri inaisha, kanali anashika pale first elder, wanang'ang'ania. Mara mingi unaona kama wanaenda kuanguka na jukwaa. Vijana mko wapi? Kristo anasema ya kwamba become laborers together with all. Anasema if you seek help from God, his power working in you will bring to not all opposing powers and you will be what? You will become sanctified through the what? Kama vijana tutaitisha nguvu ya Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atakuja ndani yetu atutakaze na tutakaze katika nini? Sin is alarmingly prevalent among the youth of today, but let it be your what? Purpose to do what you can to rescue souls from the what? Kijana unaambiwa ufanye kazi kubwa kuokoa nyoyo kutoka kwa minyororo ya nani? Ya shetani, si ndio? Lakini utaokoaje watu kwa minyororo ya shetani na wewe bado una shetani ndani yako? Biblia inasema kitabu cha Marko, mwalimu Kanali, hilo andiko lisipotee kwa akili. Inasema shetani aweze akamtoa shetani mwingine. Tafuta hilo andiko kwa haraka. Marko nafikiria ni 4 ama ule umefika pale. Inasema mji ukifitinika, hilo andiko natafuta ndio naendelea kulielezea. Verse imepotea. Sasa itafuteni. Mji ukifanya nini? Ukifitinika, wakati shetani, tunaona leo wachungaji wa Jumapili wanatoa pepo, lakini hiyo pepo wanatoa ni pepo ambao wamekutupia. Tuko pamoja? Sasa naambia ile pepo tulia kwanza, tudanganye hawa nini? Nafikiria mtakosa leo mkutano. Ni wangapi leo watu kuanzia hii Sabato watakuwa kwa mkutano? Maana hii wiki tulikuwa tunafanya warm up. Sasa hii ndio tunaingia nini? Lile yenyewe. Tuko pamoja? Haya, umepata ile andiko? 3:23. Soma andiko sasa haoni. Inasemaje?
Inasema 3.
Mungu anasema vijana wafanye jitihada kuokoa nyoyo zingine kutoka kwa minyororo ya nani? Na uwezi saidia mwenye ako na shetani, ila wewe uko na nani?
Shetani.
Haya, soma.
Inasema akawaita, akawaambia kwa mifano, Awezaje shetani kumtoa shetani?
Sawa. Mungu anauliza, awezaje shetani kumtoa nani?
Shetani.
Kijana na shetani na anataka kutoa mwingine shetani? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ndio wako kwa mkutano wamejua shetani yako wapi. Sitaki kurudia hizo vitu. Tuko pamoja? Haya, sikia shetani yako wapi kipindi cha mwisho. Tunaona leo shetani kitu amepatia kanisa la Mungu inaitwa sleeping what? Kanisa limelala. Warumi 13 mstari wa 11. Sikia.
Romans 13 verses number 11. Kanisa la Mungu limelala, na kama limelala, shetani alimepatia mandawa inaitwa sleeping pills. Wamelala na wamelalia Biblia. Ukiwauliza, nakaza mwendo mbinguni kila siku napanda juu. Unakaza mwendo na una shetani ndani yako. Tunaona leo watu wako kanisani, Mungu nisaidie, unaomba unaomba, hiyo maombi inagonga hapa kwa hii rooftop, inarudi kwa kichwa na unarudi nayo nyumbani. Maana leo unamlilia Kristo, ilhali kuna tabia umeikataa kuitoa kama kijana ndani yako, si ndio? Sasa Mungu anasema kanisa limepewa mambo ambayo imefanya likafanya nini? Warumi 13:11.
Inasema, naam tukijua wakati
Mungu anasema vijana kwa wazee kwa kanisa, tukijua wakati
kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Kumbe vijana tunaweza tujue wakati ambao tunafanya nini? Tunaishi. Naam, tukijua wakati. Ulikuwa unanitesa. Haya, barikiwa sana. Naam, tukifanya nini? Haya, soma andiko sasa.
Inasema, naam tukijua wakati
Biblia inasema tukijua wakati, vijana kwa wazee,
kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Maliza.
Kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu
Wokovu wetu umekaribia Kristo anasema ni wakati wa kuamka, na kama tutaamuka, sikia kitabu kinaitwa Testimonies to Ministers page 110 paragraph 1.
nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Inasema hivi: let not the solemn things which the prophecy has revealed be left what? Unabii ambao unabii, yani kitabu cha unabii Danieli na Ufunuo kimefunua isiachwe kama haijaguzwa katika kitabu cha nani? Kanisa la nani? Inasema hivi: if our people, kama watu wetu were half what? Sasa nataka uelewe. Dada wetu anauliza if our people were what? Half awake. That means tushalala kabisa. Tumefanya nini? Sasa kama tungekuwa half awake, tungefanya nini? If they realize the nearness of the event portrayed in the what? In the Revelation, a reformation will be wrought in our what? Tungejua vyenye historia dunia inatuonyesha historia inafungwa, tungepatikana uamsho, revival and reformation in our what? Lakini kwa sababu hatujaamuka tumelala, tunaona the condition of the church yenye iko. Na anasema hivi, let Daniel, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, let Daniel speak. Ruhusu kitabu cha Danieli kifanye nini? Kizungumze na sisi. Let the revelation speak and tell what is what. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka mwaka wa 2012 kanisa la Mungu unabii ulipotea. Na ninaona sasa Mungu ameamua kuamsha kanisa kupitia unabii wa nini? Wa Biblia. Dada wetu bado anasema let the ministers present the sure word of prophecy but in connection with the Lamb of God that taketh away the sins of the what? Of the world. Sasa angalia. Ni nini? Maana kuna jambo moja shetani linamtia uoga. Jambo gani? Moja peke yake, si ndio? Ambaye ikidhihirishwa ndani ya kanisa inambabaisha nani? Shetani. What Satan is afraid of. Ndio ina ukiangalia shetani hatuna uoga wa kitu moja ndani ya kanisa la Mungu. Kitu gani? Hebu sikia kitabu kinaitwa Selected Messages Book 1 page 124 paragraph is it 2 ama ni 1? Paragraph 2 inasema there is nothing. There is what?
Nothing.
That Satan fears so much as that the people of God shall clear the way by doing what?
Removing.
Nini shetani anaogopa? Ni watu wa Mungu wakisafisha njia zao, wakiondoa vitu ambavyo zinafanya nini? Zinawazuia. Hiyo ndio shetani anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Leo kanisa la Mungu tukijua nini inanizuia kuokolewa, hiyo shetani inambabaisha sana. Ndio leo shetani amefanya kanisa lilale, watu walikuja kanisani wanasema nampenda Yesu ni Bwana na nywele iko kwa kichwa. Timotheo wa kwanza 2:9. Timotheo wa kwanza 2:9. Soma andiko la Bwana.
Inasema,
Tumeitwa tusafishe njia zetu, maana hivi karibuni Kristo anafanya nini?
Iwacha mwalimu wangu. Timotheo wa kwanza 2:9.
Vivyo hivyo Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Wanawake. Biblia ikasema mwanamke Mwadventista ajipambe kwa mavazi yanayofunika uchi Pamoja.
uchi wake. Inasema pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele.
Rudia. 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 Wewe nabii inasema we must clear and remove every what chenye kinatuzuia kama vijana na watu ndani ya kanisa. Petro wa kwanza mwalimu wangu. First Peter chapter 3 verse number 3.
Kujipamba kwenu
Kujipamba kwetu wanawake, vijana wa kike na wa kiume, yaani
kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele.
Mungu akapiga marufuku mwanamke Mkristo asisuke nini?
Nywele.
Sasa nywele yetu tufanye nini? Wakorintho wa kwanza 11 wanawake. We must remove all the hindrances if we are to meet Christ as our Savior. Soma andiko mwalimu wangu.
Inasema 11.
11, 13.
Inasema je,
Sasa kama tusisuke nywele wanawake, nywele zetu tufanyeje? Soma.
Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunika kichwa?
Yaani ni andiko linauliza, inampendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunika nini?
Kichwa.
Je, Haya.
Je, hayo maumbile yenyewe hayafundishi ya kwamba mwanaume
Hayafundishi. Ngoja, Biblia inasema haya maumbile yenyewe hayafundisha kwamba nani?
Mwanaume akiwa na nywele ndefu, Nywele ndefu, Nywele ndefu ni aibu kwake.
Soma. Mwanaume akiwa na nini? Mwanaume akiwa na nini? Anamwaibisha nani? Anamwaibisha Yesu Kristo, si ndio? Kwanza tumalize na wanaume tuje wanawake, si ndio? Wanaume wafanye kazi gani? Kama wewe ni mwanadventista, ndio leo ukienda kwa kinyozi, ukienda kwa nini?
Kwa kinyozi.
Kuna style imeinuliwa, ukienda unaulizwa ni kunyoe style ya SDA. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya unabii inasema we must clear all the what hindrances, kitu inatuzuia tusimuone nani? Sasa vijana tumeitwa tufanye kazi gani? Ezekieli 5 mstari wa 5.
Nawe mwanadamu,
Usiende tano, tano ni the midst of all nations. Tumemoja. Sasa Mungu ameweka watu wakuwe katikati ya mataifa yote, tukue nuru, si ndio? Lakini sasa ili ukuwe nuru kijana, ufanyeje? Mstari wa kwanza.
Inasema nawe mwanadamu, jipatie upanga mkali
Wewe kijana wa kiume mwanadamu, ujipatie upanga mkali kama Kijana wa kiume, enda kwa nini?
kama wembe wa kinyozi, jipatie. Kwa kinyozi.
Kijana wa kiume, enda kwa nini? Kwa kinyozi. Ukifika kwa kinyozi,
Inasema kama wembe wa kinyozi ujipatie, ukaupitishe juu ya kichwa chako
Kijana, unyoe kichwa chako na ukinyoa kichwa usiwe na madoido ya dunia.
na ndevu zako,
Walawi 19:27. Mwalimu wangu. Biblia inasema we must clear all the hindrances zenye zinatuzuia tusimuone Kristo. Tuone kitabu cha Walawi, Leviticus chapter 19 verse number 27.
Msinyoe ndege pembeni za vichwani.
Mungu akaambia vijana usinyoe ndege kama njogoo ya grade kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio naona leo tutakosana na watu. Furaha ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya Stefano ni kumwona Paulo wapi?
Mbinguni.
Hata mimi furaha yangu tukosane leo, lakini mbinguni tupatane, tukipatiana an experience tukiwa kanisa la Milimani. Bwana Yesu asifiwe. Najua mnatupatia kibarua kigumu sana. Mwalimu Kanali ameng'ang'ana pale kuhubiria watu, watu wanakubali ujumbe, wakiingia kanisani wanauliza tumemtoroka shetani huko ama hapa ndiye aliweka makao? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninaona Kristo atamani vijana waike tabia nini? Ya dunia. Kijana anasema oh, hata Samson alikuwa na nywele ndefu na alikuwa munadhiri wa nani? Munadhiri wa nani? Samson was a Nazarite, lakini aliweka dreadlocks saba. Hazikupita ngapi? Hazikupita ngapi? Hazikupita ngapi? Mwalimu Kanali, Wafalme wa kwanza ama ni Samueli wa kwanza 28. Tafuta hilo andiko. Seven dreadlocks. Saba kwa nini? Nafikiria Mwalimu Mutinda mmemwona hapa kwa muda, si ndio? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mutinda amekuwa hapa akifunua unabii kwa kina. Lakini sasa sikia, nambari 7 kwa nini? So anaitwa nani? Samson akuwe na dreadlocks 7. Leo watu wanasema tunaweka dreadlocks kwa kichwa maana Samson alifanya nini? Biblia inasema alikuwa na dreadlocks ngapi? 7. 7 maana yake nini? Proverbs 9 verse number 1. Sikia.
Inasema
Hekima.
Ameijenga nyumba yake.
Kristo ndiyo hekima. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 1:24, Kristo amefanya hekima yetu. Tuko pamoja? Sasa hekima, Kristo amejenga Nyumba ni kanisa.
nyumba.
Timotheo wa kwanza 3:15. Nikikawia upate jinsi inayofanya watu kwenda katika nyumba ya Mungu iliyoongozwa na msingi wa nini? Wa kweli, si ndio? Sasa hekima alijenga nyumba, akachonga nini?
Amezichonga nguzo zake saba.
Salomo, Samson was a Nazarite, alikuwa na dreadlocks saba kwa mfano, ikisimamia the seven pillars of our what?
Wa church.
Of our faith. Tuko pamoja? Ndio sheria ni nini inapofunga vijana? Vijana tumeenda tukuwa na tabia nani? We must remove all the hindrances zenye zinatuzuia tusimuone Kristo. Then anasema hivi, so that the Lord can do what? Pour out his what? Najua tumekuwa na 40 what? Zimeisha ama zinaendelea?
Bado.
Zinaendelea. 40 days of what? Tunaomba nini ikuje? Watu wa Mungu, tunalilia nini? Tunalilia nini? Sasa leo atakuja kama hatujatoa vizuizi. Kanisa la Milimani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho atakuja kama hatujaondoa vizuizi. Watu tunalia hapa, oi, Mungu tumwagie Roho. Biblia inasema if the Spirit of God will come, we must remove all the what? Hindrances. Anasema hivi, upon a languishing what?
Church.
Languish, in other one is to be enfeebled, kuwa na magonjwa. Kanisa halina nguvu, liko weak. Tuko pamoja? Sasa Roho wa Mungu anafaa tukiondoa vizuizi, amwage, atupatie nguvu ili tufanye kazi gani? And an impenitent congregation. If Satan under his way, kama shetani angekuwa na njia yake, anasema there would never be another what?
Awakening.
Awakening. Lakini Mungu hajatuacha kama hakuna mwamko mwingine. God is ready to awaken his church, but we must be ready to get all the hindrances zenye zinatuzuia kama vijana. Si ndio? Sasa kidogo usikie nini nazuia vijana kidogo. Sasa sikia, tunaambiwa youth, vijana wana mafundisho mengi ya kusoma. Hii ni kitabu kinaitwa Ministry MM, Medical Ministry. Tuko pamoja? Page 93 paragraph 6 inasema he desires, shetani kitu anafanya, he desires to call their attention, vijana. Anajaribu kutoa vijana, anajaribu kufanya nini? To call their attention from the what?
Real issue.
Real issue to false what?
Theories.
Theories. Sasa sikia chenye shetani amefanya. Sasa anasema hivi, Messages to Young People, chenye vijana wanahitaji ndani ya kanisa la Mungu ni wajijue wao ni akina nani. Anasema hivi, the young have many lessons to do what?
To learn.
Vijana wana mafundisho mengi ya kusoma, lakini the most important one is to learn how to know what? Themselves. Vijana tujijue sisi haswa Kristo ametupatia nini. God has given us talent, He has given us strength and mental capacity to grasp His word. Tuko pamoja? Tuipeleke duniani, lakini tumejisahau. Tunaona nilipolelewa kwa ile kanisa, maana mimi ni mzaliwa kutoka tumbo la mama nikiwa Adventista. Nilipolelewa kwa ile kanisa, kuna wakati tulikuwa tunasoma na kujaribu. Nimesoma zaidi ya miaka 21 nikijaribu kujua unabii wa nini? Wa Biblia na kuitafakari Biblia. Miaka ngapi? Kutoka utotoni mamangu, maana mimi nilibaki kulelewa na shosho, nikawa natafuta kumjua Mungu. Tunaona leo niko na uhakika wa kukuzungumzia neno ambalo Kristo anatamani wewe kama kijana liishi ndani yako uokolewe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa anasema hivi, a church will never be awakened. Kanisa halitaweza kuamshwa bila nini?
Biblia.
Bila Biblia. Ndio naona leo nikianzia nimeonyesha kuna watu hawana Biblia, wako na gazeti kanisa la nani? Wanadhani wana Biblia lakini ni gazeti.
Gazeti.
Maana gazeti ina porojo. Maana kuna yule mwanadada alikuwa anakuja kusoma na New Good News Bible. Nilipoangalia chenye kiko kwa Good News na chenye kiko Job 29 King James ni vitu mbili tofauti.
Tofauti.
Nikamwambia chukua Biblia yangu, maana tutapoteza hawa watu tukiendelea na nini? Sasa ndio unaona Kristo anasema kama kanisa litaamushwa lazima lipatiwe nini? Biblia. Ndio ndani Ya kanisa watu wamelala. Ndio God has given us a message as Seventh Day Adventist. Mungu ametupatia ujumbe, but the entire identity of Seventh Day Adventist has been done what? Stolen or lost. Anasema, and we claim we are Seventh Day when we don't know who we are. Tunakiri sisi ni Waadventista na hatujijui sisi ni akina nani. When you see an Adventist with the message of Babylon, Bwana Yesu asifiwe. When you see a Seventh Day Adventist today having a message of Babylon, huyo amesahau yeye ni nani? When you see a Seventh Day Adventist having a music of Babylon kwa simu zao. Najua kuna wimbo umetolewa unaitwa Secret Agenda. Ukipiga hata kona kwa Mwadventista anaimba wimbo ambao unasema Mungu sio mzungu. Nasikia wimbo umetolewa na Rose Muhando hivi karibuni. Eh? Hello? Mungu anasema tunaimba tukielewa, tuko pamoja. Kipindi cha mwisho Biblia ukiangalia Mwadventista kijana ako na reggae upande huu kwa simu na upande huu ako na nyimbo za kanisa la nini? La Waadventista. Ikifika Friday ameweka kwa masikio na kaza mkwe, si ndio? Ikimaliza Sabato papo. Ikimaliza nini? Ikimaliza Sabato nini? Katikati ya wiki. Mimi sio Mwadventista, tushike ruti ya nini? When you see a Seventh Day Adventist having a music of what?
Babylon.
Having a dress of what?
Babylon.
Unajua siku moja mwandishi wa kitabu cha Proverbs chapter 7 verse number 7 akaandikia vijana akisema hivi, sikia andiko venye nasema.
Inasema nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana, kijana mmoja asiyekuwa na akili,
Kijana mmoja asiyekuwa na nini?
Na akili,
Kijana mmoja asiyekuwa na nini? Na akili. Maliza.
Akipita njiani karibu na pembe yake.
Ni kijana atulie nyumbani kwao, anapita njiani karibu na pembe yake.
Inasema akishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani.
Maliza. Safi. Kijana ambaye utampata kwa barabara mpaka usiku wa nini? Sasa alipokuwa anatembea usiku alipatana na nani?
Na tazama, mwanamke akamkuta,
Akapatana na mwanamke Alikuwa amevaa mavazi ya nini?
ana mavazi ya kikahaba. Kikahaba.
Naweza kuwa ndani ya kanisa la Mungu lakini kuna mavazi ya nini?
Kikahaba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwaya inasema tunataka kutengeneza nguo. Nguo ya nini? Ya kwaya. Nguo ya nini? Bwana kwaya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana kwaya, Bwana Yesu asifiwe. Na mnaenda mnatafuta tela mzuri, tela nini? Halafu anawatengenezea nguo inakaa kama shoti ya vijana wakienda shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Halafu wakati wa mama wanatembea, anaanza kuivuruta ikuwe nini?
Refu.
Itakuwaje refu na ndio ulipimwa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema, akaambia mwanadamu hivi, amemuumba mwanadamu mnyofu, amefanya mabombozi mengi. Ndio maana leo wamama kwa wasichana, maana Biblia inasema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na msichana wa nani?
Msichana wake.
Like mama like what?
Daughter.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona msichana anavaa vibaya, angalia mamake. Maana tabia imeiga kwa nani? Hiyo ni Ezekiel chapter 16 verses number 44. Biblia inasema mtu akitumia mithali akisema kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na nani?
Binti yake.
Binti yake. Tuko pamoja? Sasa shida iko nyumbani kwa sababu gani? Wazazi tumeshindwa kuwalea hao vijana kwa jinsi inavyofanya nini?
Inayofaa.
Na pia wazazi wengi wameng'ang'ana kulea vijana, lakini hao vijana wamekuwa vichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia venye Mungu alisema. Tunaona mavazi ya kikahaba. Leo vijana wanapatana mahali. Wanapatana wapi?
Mahali.
Mungu alisema kijana. Mungu alisema nini?
Kijana.
Mtu ambaye sio mke wako ama kijana ama mume wako kijana, usimpatie kifua chako, huyo ni mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nimesema maneno yangu. Mhubiri 5:21. Anzia 18 ndio nzuri. Nipata vijana mahali wanafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunaiga tabia ya dunia, tunaileta ndani ya kanisa. Mtu ambaye sio mume wako kijana ama mke wako, Mungu anasema huyo ni mgeni. Soma Mhubiri, mwalimu wangu.
Ama ni Mithali jana, Mhubiri 5:18 ama ni Mhubiri. Moja yazo wewe utajua. Fika pale. Tunaona leo tumeanza kuiga tabia za Babeli, tumeanza kuleta kanisani. Biblia inasema only Babylon is what? Fallen. Sio? Sisemi.
Inasema.
Uko Mithali ama ni Mhubiri?
Niko Mithali.
Mithali 5:18.
Naam.
Sasa kijana, Mungu anakuambia hivi.
Chemichemi yako.
Mungu anaambia kijana, chemichemi yako ifanye nini?
Ibarikiwe.
Lazima uoe mke wako, chemichemi yako ifanye nini?
Ibarikiwe.
Haya, maliza.
Nawe mfurahie mke wa ujana wako.
Kumbe kijana unaambia ufurahie mke wa nini?
Wa ujana wako.
Maliza mstari 20 sasa.
Inasema mwanangu.
Sasa Mungu anakuonya hivi kijana, mwanangu,
Mbona unashangilia malaya?
Mbona unashangilia malaya ambayo sio mke wako?
Na kukumbatia kifua cha mgeni.
Rudia.
Na kukumbatia kifua cha mgeni.
Mungu akasema kijana, mtu ambaye sio mke wako, huyo ni mgeni?
Ni mgeni.
Mwache. Eti wanaagiana na jambo la kushangaza mpaka wanapatiana busu. Rudia pale Mithali 7 umalizie andiko.
Inaendelea kusema.
Si kiongozi wa vijana, ndiye mlisema nikuje hapa. Sasa mimi siyakuja kuwapembeleza, nimekuja niwapatie njia ya Kristo mfanye nini?
Mfuate.
Muokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 30:10 nasema usipatie watu maneno laini, wapatie maneno ambayo yanawaongoza katika njia ya kweli. Ya kweli. Simalizia andiko mbali ile chini.
Inaendelea kusema, na tazama, mwanamke akamkuta
akapatana na mwanamke na Sawa.
ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, Ana kelele, na ukaidi, Miguu yake haikai nyumbani mwake.
Ana kelele, ana ukaidi. Huyo mwanamke miguu ituliage nyumbani Wa vijana wakicheza mpira kwa viwanja kwa pale.
kwake.
Soma andiko.
Mara yu katika njia kuu,
mara kwa barabara kuu, mara katika njia za vichorochoro, mara kwa viwanja mahali vijana wanacheza.
mara njiani, mara viwanjani, Naye huotea kwenye pembe za kila njia.
Huyo mwanamke anaotea kwa nini? Pembe za kila njia. Maliza andiko.
Basi akamshika,
akamshika yule kijana kwa kiume, Hiyo ndio vitu vijana anafanya kipindi cha mwisho.
akambusu.
Tunaona our identity as people of God imepotea. Shetani ameweza kutukamata. Kristo anakulilia mchana wa leo akisema vijana nawapenda, mna nguvu, kazi lazima mfanye. Sasa elewa hivi kitu moja vijana. Yesu ametuita tufanye kazi yake. Kuna wale watafanya kazi ya Kristo na kuna wale watafanya kazi ya shetani. Uamuzi ni wako. Maana ndani ya kanisa la Mungu kuna magugu na nini?
Ngano.
Na ngano. Uamuzi ni wako. Ndio maana tumesahau sisi ni akina nani. Ndio maana kutoka shetani aanguke amekuwa akiamua kuangusha vijana. Lakini swali ni je, what is the purpose of the youth ambayo Mungu ako nayo na sisi? God's purpose for the youth. Ukisoma Timotheo wa pili, Mungu anasema hivi, Timotheo wa pili 2:15, anasema vijana, kazi yenye Mungu amekupatia, stand to show yourself approved unto all. A workman that need not be done what? Leo vijana tumeanza kuwa na aibu, tunaonea haya injili ya nani? Paulo anasema, for I am not ashamed of the gospel of God. Warumi 1:16 mwalimu wangu. Sionei haya injili ya nani? Leo vijana hatutaki kusoma neno la Mungu. Tena tuna haya kusoma neno la Mungu. Anasema hivi, rightly dividing the word of what? Of the truth. Vijana tumeitwa kwa kazi ya Mungu. Tunaona hii wiki ambayo inaenda kuisha, tuanze kujitoa kwa kazi ya nani? Vijana tunaitwa tukuje ili Mungu atusaidie. Tunaona Mungu ana kusudi na vijana. Anasema lazima vijana tukubali, maana tumeitwa katika wito wa kipekee. Maana ukiangalia dunia ambayo tunaishi kipindi cha mwisho, vijana ndani ya kanisa wameanza kuiga mitindo ya dunia.
Ya dunia.
Mitindo ya dunia. Dunia ukiangalia vijana wanavaa kama dunia venye inafanya nini? Inavaa. Ndio maana Biblia inasema hivi, anarudia akisema I entreat you careless and reckless youth of today. Vijana ambao hawajali venye Kristo anaongoza, wanatamani kuishi venye Mungu, kuishi venye dunia inataka. Lakini Yesu anasema you are the light of the world. Vijana sisi ni nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Ndio anasema hivi kitabu kinaitwa CCH, Counsels to the Church. Tumeona anasema hivi, carry light wherever you go. Vijana tumeitwa tubebe hiyo nuru mahali tunafanya nini? Tumeenda. Show that you have strength of what?
Purpose.
Of purpose. That You are not a person of what? Indecision. Bwana Yesu asifiwe. Jidhihirishie dunia uonekane wewe sio mtu ambaye ukafanya nini? Uamuzi. You can decide for yourself. Maana mara kijana umefika ukiitwa kijana, unaweza jua hii ni mbaya na hii ni nini? Tunaona leo inasemekana hivi, easily swayed by the what? Persuasion of the evil associates. Maana leo vijana anakuja anabeba na vijana wa dunia mara moja, huwa anafanya nini? Hauna msimamo wa kusema hii ni mbaya na hii ni nini? Tumekataa. Ndio maana anasema but rather seek to reform, to reclaim and to do what? Rescue souls from what? Anarudia vijana, tutafute njia ya kurudia Mungu, turudie kile kilipotea ili tuweze kuokoa ndoa za watu. Anasema you should institute. Unaona the standard of the soul Mungu ametupatia. Vijana, kazi ni kubwa, hata ikifika katika ndoa, Mungu ametuwekea mambo mengi makubwa sana kipindi cha mwisho. Naruka haya mambo kwa sababu kuna vitu vijana wamekosa, na wamekosa kwa sababu gani? Nataka uangalie kwa nini vijana wanakosa. Ukiangalia Jacob alikuwa anamlilia Kristo na akaona ngazi ikitoka mbinguni, na hiyo ngazi ni Kristo. Sasa venye Jacob alikuwa analia, vijana tumepatiwa pia na sisi daraja ambayo lazima kijana yeyote tumkubali our good shepherd Yesu Kristo, tutembee na yeye. If you walk this walk alone kama kijana, utastumble along the what? But if you walk with Christ, Yesu anatembeza hatua kwa hatua na tutafikia kilele chake. Nataka niangalie, tunaona shida kubwa iko kwa vijana ni kwa sababu nyumbani ambazo wanaishi, the family altar yenye imeintroduciwa katika nyumba, baba anakuja na gazeti nyumbani, anapata watoto na mama wamekaa wapi? Naye badala aongoze kama kuhani wa nyumba, anatoa viatu anaekelea miguu kwa nini? Kwa meza. Family altars has been replaced by whatever Satan amejua. Ukisoma kitabu kinaitwa Great Controversy 519, na wote anasema Satan has invented many devices to engross the mind. Tuko pamoja? Sasa shida ni hapo, maana the family altar yenye ilikuwa baba kama kuhani wa nyumba anaongoza familia katika devotion kila siku. Devotion ya kweli ni inaitwa nini? Maria na nini nyingine? Maria, hizo hizo ndio family altar kipindi cha mwisho. Shida iko hapa. Mungu alipo institute family katika bustani ya Edeni, anasema hivi: familia ambayo aliweka ya kwanza ilikuwa a praying what? Nyumba ambayo iko na maombi, lakini kipindi cha mwisho hata vijana hawajui kuomba. Ombi tu anajuanga, "Oh Lord, bless this food before we eat it. Amen." Maombi ya kujirudia rudi. Alafu ikifika jioni kwenda kulala, "Oh Lord, thank you for the day. Amen." Ndio wamefanya nini? Kwa nabii nasema the patriarch of old inasema fathers and mothers, baba, akina baba na akina nani, should often lift up their what? Heart to God in humble supplication for themselves and for their what?
Their children.
Let the father, sikiza vizuri baba, ndio Biblia inasema nimeandikia nyinyi akina nani? Inasema let the father as the priest of the what?
Household.
Baba kama kuhani wa nyumba afanye nini? Lay upon the altar of God the morning and the evening what?
Sacrifice.
Sacrifice while the wife and the children now are in prayer and what? Swali jiulize, shida imekujia wapi kwa vijana? Jinsi walivyo ndani ya kanisa la Mungu ni kwa sababu baba ameshinda nyumbani, mama amesahau, na watoto pia watakuwa vile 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 vile.
Vile vile.
We have a role as parents at home kuongoza hawa vijana ili wakija ndani ya kanisa la Mungu waweze kufanya kazi kubwa. Ndio nasema hivi, in such a household Jesus will love to do what? Biblia inasema ya kwamba in John chapter 11 Yesu alifurahia sana kwenda katika nyumba ya nani na nani? Mary and what? Martha ama Lazarus. Alifurahia maana ile nyumba aliona Mary kahaba amefanya nini? It was a family ambayo Kristo alitamani kuja. If familia zitakuwa hivi, Kristo atatamani kudine in such a home. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema hivi, wazazi tufundishe vijana. Hii muda, hii fundisho ni refu, iko na 212 Slide, kiongozi wa vijana. Haya. Tunaona hiyo familia. Baba anakuja jioni anamkorofisha nani? Mama. Mama akikorofishwa. Biblia, yaani wahenga walisema hivi, farasi wawili wakifanya nini? Nani inaumia? Sasa baba na mama wakipigana, nani anaumia? Watoto. You know, children are becoming rebellious at home kwa sababu gani? Baba anampiga mama, mama anamrudishia. Biblia inasema hivyo Efeso 5 mstari 23. Enyi waume wapendeni nini?
Wake zenu.
Na wanawake wakuwe nini? If a man will love his wife, hata mtoto atapenda baba yake. And the child will be what? Submissive also to the role zenye baba amefanya nini? Lakini leo baba hapendi mama, mama naye ni kisirani. Lakini ikifika Sabato, huyo mama ndiye anaongoza nini? Sabbath school. Ndiyo pia chorus hapa mbele. Siku moja mzee mmoja alikuwa anafanya kwa bank, alikuwa ameoa mwanamke Mwadventista, japo yeye hakuwa Mwadventista. Wakabarikiwa na vijana wawili. Mama alikuwa anakuja vizuri, Sabato wanaimbisha, watu wakisikia venye wimbo inaimbwa wanaona kama amefika wapi. Lakini mama akirudi nyumbani kisirani, mpaka mume akatamani, ili niwe nafanya kazi masaa mingi kazini, nikuje mama akiwa ashafanya nini? Ashara. Akakaa hivyo, mume akafanya kazi, akasucceed. Akifanya kazi anakuwa promoted to the next point. Mume akakuwa successful, lakini akirudi nyumbani kuna balaa iko wapi? Watoto wakatamani siku ambayo mama anaimbisha kanisa, siku zote zikuwe ni Sabato, mama asipatikane kwenye hapo katikati ya nini? Mpaka mume akafanikiwa sana, waajiri wake wakamwambia, tungetamani kuja kwako tujue kwa nini you are this so successful. Mume alipoambiwa akauliza, hao watu wanakuja nyumbani kwangu na mke ule wangu, siwezi mwambia kuna wageni wanakuja. Akaenda akatafuta caterers nje wapike chakula, maana wageni wanafanya nini? Wanakuja. Mke alishtukia asubuhi ameamka, anaona watu kwa compound wanapika chakula. Akaenda kwa unyenyekevu kwa mumewe, akamuuliza, mume wangu, naona watu wako kwa compound, shida ni nini? Akamwambia kuna wageni wanafanya nini? Akamwambia, oh, kuna wageni wanakuja. Wageni wanakuja, lakini kuna kitu moja hamjafanya, ambayo hiyo kitu Mungu ndiye alileta kwa hii nyumba nifanye nini? Hamjafanya decoration ya nyumba. Jua mama, kuna zile vitambaa wanawekanga for a special what? Akaenda akatoa vitambaa, akapanga nyumba, akaitengeneza. Na ili nyumba ionekane ni nzuri ukiwa nje, akachukua ile poti inapikanga githeri huko ushago. Bwana Yesu asifiwe. Akaiweka maji na akaweka maua kwa mlango. Ukifika kwa mlango unaona uzuri ulio nje, ukiingia na unaona uzuri zaidi. Mpaka mume akachanganyikiwa, huyu ni mke wangu ama ni mwingine? Inasemekana mume alichanganyikiwa, anakaa kwa nyumba anashindwa, hii ni nyumba niliyokuwa naishi ama imekuwa nyumba ingine? Wageni wamekuja, wamekuja na magari, wakaingia kwa compound. Mume amechanganyikiwa, mke anamwambia hamuka, twende tukalaki nani? Mume kichwa imekuwa mteja, aelewi nini inafanya nini inaendelea. Inasemekana wageni walikuja wamenunua vitu kuleta kwa ule mwajiri wao, kwa ule mfanyakazi wao, wakiwa wanakuja kumtembelea, wameleta beli za unga, wanakuja kutembelea nani? A successful person. Watu, mke na mume wanabeba vitu, mume ameshika mafuta anabeba, mke anabeba beli ya unga anapeleka store, wakikaribisha nini? Kwa kuwa confused, yenye mume amekuwa confused, amebeba mafuta, akili ifanyi, akagonga ile chungu ilikuwa wapi?
Mlangoni.
Ikapasuka, ikaanza kumwaga nini?
Maji.
Kuogopa aibu ya mke wake, alikimbia akajificha wapi? Store. Mke anakuja amebeba vitu, kufika pale akapata ya kwamba maji imejaa kila mahali, akapanguza mbio, akaingia. Kuingia kwa nyumba sitting room hakuna mume, kwenda bedroom hakuna nani, kuingia store anapata mume amejificha kwa store. Akamshika mkono akamwambia kuja. Wakakaribisha wageni wakakula. Wageni walipokuwa wanatoka, unafikiria walisema nini? Akamwambia, the reason why you are successful is because you have a good wife. Tunaona kanisa.
La Mungu tuko wazuri tukionekana siku ya kanisa, katikati ya wiki tukoje? Unaona, kutoka hiyo siku mke alibadilika akawa a true Christian, na ndio mume wake hiyo siku alikubali kanisa la Mungu. Unaona kwa sababu gani? Hata waume zetu, unaona leo almost wake ambao wako hapa, wengi waume wao wako ndani ya nini? Chunguza jinsi unavyokaa nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata waume wengine walio hapa wake zao wako wapi? Chunguza venye unakaa nyumbani kwako. Wengine familia ziko hapa, vijana watoto wao hawako ndani ya kanisa kwa sababu gani? Venye mama na baba wanaishi wakiwa wapi? Roho nabii inasema hivi. That inasemaje? What is wrought in the family circle by the what? Utterances of what? Eh? Impatient what? Mama anatupia mume jambo ambalo akimtupia likitoka haliwezi likakuwa nini? Reversed. Na hiyo ndio mtoto anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema hivi. And it is by such ones that what? Every getting yoke, every getting what? Yoke is manufactured for your what? Neck. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kipindi cha mwisho Kristo anatuita akisema hivi. Chenye tunafanya katika familia zetu ina inja hawa vijana. Anasema familia lazima ikuwe na upendo. Hiyo ndio familia Mungu anataka. Ukisoma Adventist Home inasema cultivate tenderness, affection. Familia katika nyumbani ambayo itasaidia pia hao vijana kufanya nini? Maana baba na mama wakiteta, hawa ndio wanaumia. Kipindi cha mwisho vijana wanaishi, maana dalili za mwisho zinaonyesha hata watoto hawatii wazazi wao siku za mwisho. Kwa sababu gani? Watu wamekataa maagizo ya nani? Ya Mungu. Ndio maana Kristo anatuita, anasema teach your children to respect your what? Na unajua respect is a two-way what? Traffic. Uweze ukaniambia ni kurespect whereas you cannot respect your what? Yourself. Ndio maana Kristo anatuita kama vijana. Na niruhusu ili nifundisho refu, maana kuna hatua saba za ndoa tutakuja kuziangalia Mungu akitujalia vijana. Hatua saba za nini? Za ndoa, seven step to marriage allowance yenye Kristo amepatia kanisa lake. Tunaona Kristo anatamani vijana waweze kuokolewa, lakini wengi wanadhani nikikaa ndani ya kanisa nitavuta kwenda mbinguni. God is not going to do anyone to where? To heaven. Maana safari ya imani ni refu, lakini Kristo anaita vijana akisema hivi. Nataka kuangalia hapa in the marriage vow, maana kuna ndoa ya mwisho ambayo inaenda kuwekwa kati ya Kristo na watu wake na kati ya serikali ya mpinga Kristo na mataifa ya dunia atakayemkubali Kristo. Utakuwa upande gani? Naomba uangalie hapa nikimalizia na Israeli. Dunia yetu mahali inaelekea, dunia imejaa shida mingi, lakini vijana, Kristo ana mpango na sisi, na huo mpango anasema hivi. Ninapomalizia kipindi cha mchana wa leo, Kristo anasema hivi. Maana vijana wengi tuko ndani ya kanisa ni kama gari ambayo imeharibika, tunataka tuvute kwenda wapi? Sasa Christ is no longer going to tow anyone to hell. Hakuna mtu atakuvuta kwenda mbinguni. Leo nabii inasema hivi, kitabu kinaitwa Our High Calling, page 2 310 paragraph 2 inasema man cannot be towed to where? Hakuna mtu atavuta kwenda mbinguni, lakini anasema hivi, they cannot go as a passive what? Passenger. Najua wengi nadhani maana babangu ni mhubiri, babangu ni elder wa kanisa, kwa sababu imani yake nitaenda mbinguni. Ezekiel 14:14 inasema hata Nuhu akuwe duniani, imani yake iweze ikakuwa mtu yao. Is high time vijana tuamuke, tufanye kazi kubwa ambayo iko mbele. Na Kristo anasema anatuita akisema he must himself use the oars and the what? And the what? Work as a laborer together with what? Tumia the oath, the Bible yenye Mungu amekupatia, ufanye kazi pamoja na Mungu uweze kuokolewa kama kijana. Ndio maana Kristo anakuita anasema, Roho na Bwana harusi anasema nini?
Njoo.
Na Yesu anasema John chapter 6. Twende pale kwa haraka. John chapter 6 verses number 40. Anasema wote Baba amenipa sitawatupa nje nini?
Kamwe. Kristo anatamani uiangukie njia ambayo ni Yesu Kristo, na the Christ is ready to mold us, to mold us. John 6, chapter 6 verse number 37 sema.
Inasema 37, wote anipao Baba
Kristo anasema wote anipao Baba
watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Safi.
Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu.
Kristo amesema wote watakaomkubali kama kijana hata watupa nje kamwe.
Kamwe.
Christ is ready to wipe our tears. Tumepitia mengi kwa hii dunia, lakini Kristo ako tayari kutupanguza. Je, wewe kama kijana, are you ready to receive Christ today? Tunaposimama na wimbo song number 106. Song number 106, tunaposimama na wimbo, Kristo anakuita kama kijana, anasema Revelation gives us the hope and the courage to face the what uncertainties of what tomorrow. Wewe kama kijana, wewe kama Mwadventista wa kweli, are you ready to walk with the Christ to remove all the hindrances ili uokolewe? Tusimame na wimbo namba 106. Song number 106.
Ukitafuta mali, ukitafuta mali, unawasa kwa Yesu, kwa matendo ya haki, unawasa kwa
Yesu.
Anasa za dunia, mambo yako ya raha, haya unatafuta, unawaza kwa Yesu. Mambo yanakusonga, kwake huna nafasi. Watekwa na dunia, kwake huna nafasi. Humoni mlangoni, anapobisha hodi, daima ukusihi, kwake huna nafasi. Sahani za thamani, kwake hamnayo kazi, wala hamfanyi bidii, kwake hamnayo kazi. Hamkufikia kwao waliomo shimoni na waliopotea, kwake hamnayo kazi. Dawa za majani tu unatunda kwa Yesu, mikono mitupu unatunda kwa Yesu. Una chembe kwa ghala, kazi yako kulipa, wala huna furaha unapomwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo unasema umefanya kazi mingi duniani, lakini huna nafasi na nani? Hata kuokoa mioyo za watu hauna nafasi na Yesu.
Na kwa sababu una nafasi kwa Yesu, wewe mwenyewe hata tunda kwa Yesu hauna nini? Hauna. Hata ukimwona Yesu hautafurahia. Lakini mchana wa leo Kristo anasema ujumbe ushatoka, na angetamani Kristo watu wote walioko katika kanisa lake waokolewe wasije wakapotea. Je, ni wangapi ambao umekaa kwa hili kanisa kwa muda, lakini ukijiangalia kweli Kristo, kuna hindrances kwa maisha yangu zimenitenga na Kristo, lakini ningetamani kuanzia Sabato nianze kuziondoa. Kuna hindrances zimenifunga na Kristo, lakini ningetamani nianze kuziondoa. Ingekuwa ni ombi lako na ombi langu. Kuna mtu kama huyo? Haya, kikundi cha mwisho. Kuna watu wako ndani ya hili kanisa wamekuwa watu wa Sabbath school na hawajaibatizwa, wako miongoni mwetu, lakini wangetamani Sabato inayokuja ubatizo ukifanyika kuwa miongoni mwao. Kuna mtu kama huyo? Maana kuna ubatizo Sabato inakuja. Wengi tuko ndani ya kanisa la Mungu hatujabatizwa, lakini tungetamani kupata ubatizo wa kweli. Kuna mtu kama huyo? Tunapofunga mahubiri mchana wa leo, Kristo anasema injili hii inapotoka haitatoka bure, na kama imetoka tumkubali Kristo aondoe all the hindrances in our life. Tunaomba, tunaomba. Baba wetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa maana umetupatia ujumbe mchana wa leo. Ungetamani familia zetu sifanane na familia ya mbingu. Ungetamani vijana waige tabia yako waweza kuokolewa. Ewe Kristo tusaidie, zidi kutuongoza na kutuandaa. Umezungumza na sisi, ikiwemo mimi. Ujumbe huu ulikuwa ni wangu kwanza kabla uende kwa watu, na maana ushawafikia Kristo. Tunaomba mapenzi yako yatimizwe katika nyoyo zao. Zidi kutuongoza na kutuhifadhi, tusaidie ujumbe usitutie uoga, bali tupatie nguvu kupitia Roho wako tunapoendelea kwa hii safari. Mapenzi yako yatimizwe leo na hata milele. Zidi kutuongoza kwa program zingine, ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu.